Maana ukanunuliwa kwa damu ya thamani, ndiyo maana ukanunuliwa kwa damu ya thamani hiyo ya Agano Jipya hiyo.
Lipi kati ya mafungu hayo niliyoyasema? Wengine wanajifariji ya kwamba nitakapokufa, kwa sababu naenda msikitini, shehe wangu atakuja kuomba makaburini hapo. Nataka nikwambie umeliwa chekundu. Mwingine anasema naendelea kutenda dhambi, mchungaji amenichagua, nimekuwa katibu wa kanisa, nimekuwa shemasi, nimekuwa mzee wa kanisa. Nataka nikwambie pole kama unatenda dhambi, kwa sababu roho itendayo dhambi haijalishi cheo ulionacho. Hata mimi ninayekuhubiria habari hizi, nisipoyaishi maisha ninayokuambia, ni lazima fungu langu litakuwa jehanamu. Ninasema ukweli kwa sababu ukweli unauma, lakini unaponya. Na katika injili hii ninajua kuna mtu ameguswa kwenye fungu ambalo nimelisema. Nataka nikwambie, mwanadamu anapokufariji ya kwamba hey, toa sadaka, kuna watu wanatoa mpaka leo sadaka za kusindikiza mwili wa marehemu. Nataka nikwambie hiyo sadaka yako ni ubatili na hautaiona mbingu kama hujaamua kuyaishi maisha matakatifu. Na maisha matakatifu ni kuacha dhambi. Maisha matakatifu ndo yanapeleka mtu mbinguni. Wala mbinguni hautawakuta Waislamu, wala mbinguni hautakuta Wakristo, wala mbinguni hautawakuta wahubiri, wala mbinguni hautalikuta kanisa lako la Roma, wala hautakuta kanisa lolote. Utakutana na watakatifu walioacha dhambi, utakutana na watakatifu walioacha dhambi. Hao ndio utawakuta mbinguni. Haya habari ya madhehebu, na ndio maana kila dini imeweka taratibu zake, ni mipango ya mwanadamu. Mwingine anasema ukioa wanawake watatu ni sawa, mwingine anasema ukioa mwanamke mmoja ni sawa, lakini ninataka nikwambie ya kwamba Mungu alikuwa ni Mungu. Mungu alikuwa ni Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Unaambiwa Adamu ndo mwanaume wa kwanza duniani aliyekuwa ni gentleman. Yaani Adamu ni kiumbe ambacho sio cha kawaida, lilikuwa ni jitu kubwa, ni pana, lakini Mungu alipomuumba akasema ya kwamba nimeona mwanadamu Adamu kuishi peke yake si vyema, akamtengenezea msaidizi wake wa kufanana naye, akamtoa ubavuni mwake, na yule mtu alikuwa na nguvu nyingi, lakini Mungu akutengeneza wanawake watatu wanne wa kumsaidia kazi ya Adamu. Alisema mke wako ni mmoja tu, na ndiye atakayeishi na wewe, na ndiye atakayeishi na wewe. Leo unakuja kunidanganya wapi, kuniambia wanawake ni watatu, wanawake ni wanne? Sikiliza nikwambie, hiyo ni mipango ya wanadamu, hiyo ni mipango ya wanadamu, hiyo ni mipango ya wanadamu. Nasema kweli, akili zako zifunguke. Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa uweza, Mungu ni wa uweza, Mungu ni wa uweza. Mungu akubariki. Mungu ni wa uweza, Mungu ni mtenda makuu. Unapoona mtu anahubiri injili ngumu na mtu anaguswa anatoa sadaka, jiongeze rafiki yangu, jiongeze. Hatutaki kukupiga dini mwisho wa siku ukapotea. Ni vijana tumetumwa kukuambia habari njema ziletazo wokovu kwa maisha yako.
Amina sana.
Tumeona mengi. Mimi ni kijana, unaniona ni miaka 30 na kitu, lakini nataka nikwambie niliyoyaona,
Ni makubwa, ni makubwa.
niliyoyaona ndugu yangu. Niliokolewa nikiwa kwenye malango ya kuzimu mwaka 2010.
Malango ya
Ninakwambia habari za kweli, pale Mererani Arusha nilitaka kutolewa kafara, lakini Mungu alisimama katikati yangu. Nilikuwa ni mvuta bangi, nilikuwa ni mnywa pombe, nilikuwa ni mvuta sigara unayeniona, lakini havikunisaidia kitu. Nilipoliita jina la Yesu nikiwa kwenye malango ya kuzimu, Yesu alinitokea. Yesu alinitoa kwenye nguvu za giza. Niliacha Mambo mengi, my friend. Unapokufa pasipo mpango wa Mungu, unaenda kuwa ajenti wa kuzimu. Watu wanatengeneza viini macho, unaweza ukashangaa ajali imetokea tu, watu wamekufa, lakini si mpango wa Mungu, ni mpango wa mwanadamu. Anakutoa kafara, anakupeleka kwenye magereza, kama jinsi vile ambavyo watu wanaokosea wanapelekwa polisi, wakitoka polisi wanapelekwa magereza. Kuna magereza ya kuzimu nimeyaona mwenyewe, nimewaona watu wanaoteseka, nimewaona wengi walioteseka. Kipindi hicho mimi nilikuwa sijaokoka, lakini Mungu aliniokoa, alinitoa mbali, kwa sababu niyasimulie matendo makuu, nisimulie ukuu na uweza wake. Dini yako haikusaidii. Nikwambie kwa sababu gani? Hata mimi kiongozi wangu wa dini niliyemwamini kwamba anipe msaada wa maombi, kwa sababu mapepo na majini yalikuwa bado yananifuatilia yaniue, kwa sababu ya kutoa siri zile za kuzimu. Lakini nataka nikwambie, nilimweleza yule mchungaji, lakini yule mchungaji mwenyewe hakuniwekea hata mkono kuniombea. Nguvu gani za Bwana ziko hapo? Nikasema kumbe kuna wachungaji, lakini kumbe kuna wapiga dini. Wapiga dini ni wengi. Yule mchungaji alishindwa kuniombea, lakini watafuta walokole, walipobandika mikono yao vita viliisha. Na ndio maana nasimama kwa ujasiri. Matendo ya Bwana Mungu ni makuu sana.
Amen.
Nimemwona Bwana akinitetea, nimemwona Mungu akinitoa mbali, na hata leo kwa ujasiri kabisa nasimama na kuihubiri Injili. Juu leo ndo nilikuwa nakamilisha miaka 10 tangu nifanyiwe kitendo kile cha kutolewa kafara. Nikawa najiuliza, kumbe uzima wangu bado ungekuwepo. Kule Mererani kwenye machimbo kuna watu wanatumikishwa, na hata wewe unayewatumikisha watu unasikia sahihi, unajua kabisa misukuyo ulionayo, unajua mambo unayoyafanya, lakini ninataka nikwambie, jawabu la maisha yako liko mikononi mwa Mungu. Tengeneza njia yako, bado una nguvu. Tengeneza njia yako, bado unaweza.
Amen.
Tengeneza njia yako, bado hujanyamaza, kwa sababu Mungu ni rafiki yako. Mungu ni rafiki wa watenda dhambi. Mungu ni rafiki wa watu wanaotenda mema. Uadui wa Mungu na mwanadamu unakuja pale unaponyamaza, na kama jinsi maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 27, maandiko yananiambia ya kwamba na kama jinsi mwanadamu alivyoumbiwa kuishi, na baada ya kufa ni hukumu. Kama mwanadamu alivyokufa, baada ya kufa ni hukumu, na baada ya kufa ni hukumu. Na mimi nataka nikwambie, baada ya kufa utakuwa wapi katika mafungu haya? Utakuwa wapi ndugu yangu? Kwa sababu Mungu nakwambia ni rafiki yako. Umeua wengi, lakini kwa sababu bado haujafa, hata unapotafuta riziki zako unapata. Mungu angekuwa adui wa watenda dhambi, nataka nikwambie kwamba angefunga milango yako ya riziki, angefunga milango yako ya kupatia kazi na pesa, lakini amefungua kwa sababu anajua siku moja unaweza ukageuka, na hata usipogeuka utakufa na kuhukumiwa. Lakini nataka nikutie moyo cha jioni ya leo, wewe unaweza kuwa umetenda dhambi nyingi sana kwa sababu umefunga ufahamu wako, lakini geuka leo, tafuta makanisa yanapomhubiri Yesu Kristo, yanayohubiri habari njema za wokovu, kukataa dhambi na kuishi maisha matakatifu, na hapo ndipo utakapomwona Bwana. Haleluya makutano, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amina. Mungu akubariki.
Hapo utajiuliza ya kwamba ni kanisa la aina gani? Utaanza kusema kanisa la mchungaji Gabriel au kanisa la Lusungu au kanisa la mchungaji fulani unayemjua. Utaanza kujiuliza hivyo, na utaanza kujiuliza huyu mhubiri anaponiambia ya kwamba kutengeneza mambo ya nyumba yangu ni nyumba ya aina gani? Maana yake nina familia, Bwana, na watoto, labda nitengeneze mambo ya nyumba yangu na familia yangu na watoto. Hapana, nataka nikuambie ya kwamba kutengeneza mambo ya nyumba yako ni moyoni mwako, ndio nyumbani kwako. Moyoni mwako kunawaza nini? Moyo umeujaza nini? Tengeneza mambo ya nyumba yako. Na tena Bwana anasema ya kwamba hakika usipotengeneza, hakika utakufa kabisa. Utakufa usipoyatengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hakika. Na nitaka nikwambie ya kwamba Yesu Kristo aliye hai anapokuja kulichukua kanisa, kanisa sio jengo ambao unayotarajia kuliona, ambao unaoliona mara kwa mara. Kanisa ni wewe mwenyewe, ya kwamba umejiandaaje, umejiandaaje? Ndio Yeshua aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Yawezekana unatumikia miungu, yawezekana unatumika kwa waganga wa jadi, yawezekana unatumika kwenye miungu, yawezekana unatumika kuabudu mawe, yawezekana unatumika kuabudu mizimu, yawezekana unatumika kwenye mambo mbalimbali, lakini nataka nikuambie ya kwamba Yesu Kristo aliye hai amekuja kuchukua kanisa ili kanisa lipeleke mbinguni. Kanisa ni wewe mwenyewe, kiroho chako kimekaa kaaje? Kanisa ni wewe mwenyewe. Kama nikikuzidishia kwenye maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kama sio wa kwanza ni wa pili, sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema haujui ya kwamba mmekuwa hekalu la Bwana.